Tumsifu Yesu Kristo. Tuendelee na tafakari zetu, na leo siku ya sita, kama nilivyosema kwenye utangulizi, tutafakari na kumwomba Mwenyezi Mungu kupitia maombezi ya huyu Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu tupate fadhila ya unyenyekevu. Labda kwanza kwa ufupi kabisa, mtu akisema huyu mtu ni mnyenyekevu au unyenyekevu maana yake nini? Tunapata picha gani? Unyenyekevu labda ni ile hali naweza nikasema ya kuwa na heshima, kujishusha na kutokujiona wewe pengine ni bora zaidi kuliko wengine. Ni tabia hata ya kutojigamba. Mtu ambaye ni mnyenyekevu aweza akawa anajigamba, anajiona basi yeye ni mkuu kuliko wengine. Mtu ambaye ni mnyenyekevu vile vile sio mtu wa kujisifu, lakini huyo mtu ana moyo wa kutambua thamani ya wengine, kwamba mimi nina mchango fulani katika jamii, mimi ni mtu vile vile nimeumbwa na Mwenyezi Mungu, lakini hata wengine pia, ndugu zangu, waamini wenzangu, wanafamilia wenzangu ninaoishi nao, vile vile wana thamani kama mimi. Lakini vile vile nakukubali mapungufu ambayo mtu anaweza kuwa nayo, kama tunavyojua kwamba hakuna mtu ambaye hana mapungufu. Na watu wenye unyenyekevu huwa na uwezo wa kusikiliza na kujifunza kutoka kwa wengine. Hii ni muhimu sana. Unaweza ukawa katika kikundi, kuna watu wanapenda kusikiliza zaidi, pengine wanaongea machache, lakini unaweza ukawa kwenye kikundi, kila mkianza kuongea tu kitu chochote, mtu mmoja wawili wanapenda wenyewe ndio wasikilize, wanaongea, wanaongea, wanaongea. Pengine hiyo sio tabia ya unyenyekevu. Unyenyekevu vile vile tuwasikilize na wengine, tujishushe, kwa sababu na wenyewe wana mchango muhimu katika pengine mazungumzo hayo. Na unyenyekevu ni sifa muhimu katika Biblia. Ni sifa muhimu katika Biblia, na unyenyekevu wa kipekee mbele ya Mwenyezi Mungu, hasa sisi kwetu binadamu, ni kumtegemea Mwenyezi Mungu, kujishusha na kujiona kwamba sisi si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu. Na ukiangalia unyenyekevu katika Biblia, kwa mfano mtu ambaye ni mnyenyekevu, ukiangalia tutatoa mifano kadhaa. Mtu ambaye ni mnyenyekevu anajitenga na kiburi. Kimsingi kiburi ni kinyume cha unyenyekevu. Na watu ambao ni wanyenyekevu hawajivuni, kama nilivyosema, wana unyenyekevu kwa namna moja au nyingine. Wanapenda kujifunza. Mtu ambaye anapenda kujifunza kwamba mwenzangu anaweza akaniambia kitu fulani, akanifundisha kitu fulani, vile vile ni alama mojawapo ya unyenyekevu. Mfano kabisa wa kipekee kabisa ambao tunauona kwenye Biblia wa mtu ambaye amekuwa mnyenyekevu ni mtu na Mungu ni wazi, ni Yesu mwenyewe. Na huwa kuna utenzi mzuri wa barua ya Mtume Paulo kwa Filipi, ile sura ya pili aya ya 6 mpaka ya 11. Lakini ukianza hasa sura hiyo ya pili mstari wa 4, ukisoma yale maneno yanaonyesha kwamba jinsi gani Yesu alivyokuwa mnyenyekevu. Ngoja niwasomee maneno haya myasikilize. Barua ya Mtume Paulo kwa Filipi sura ya pili mstari wa 4 na kuendelea. Kila mmoja wenu asiangalie faida yake mwenyewe tu, bali pia ajishughulishe kwa faida ya wengine. Tunapotenda, tunapofanya shughuli zetu, tusiangalie faida au manufaa yetu sisi, lakini vile vile tuangalie na wengine. Kuweni na ile nia ile ile aliyokuwa nayo Yesu Kristo. Yeye ingawa alikuwa na asili ya Mungu hasa, hakuona kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikilia, bali alijifanya si kitu, akachukua hali hasa na mtumwa, Naye akazaliwa katika umbo la mwanadamu. Naye akiwa umbo la mwanadamu alijinyenyekeza akatii hata mauti, naam, mauti ya msalaba. Hayo maneno pengine tuyaweke kwa maneno rahisi. Yesu alikuwa ni Mungu. Kitendo cha kukubali kuzaliwa na mwanadamu kama mama Bikira Maria ni kujishusha sana. Mungu kuingia kwenye tumbo la binadamu kama sisi. Lakini hiyo haikutosha, aliendelea kujishusha mpaka kufa msalabani. Mungu angeliamua, Yesu angeweza kutukomboa kwa njia nyingine ambayo sio ya kufa msalabani. Msalabani walikuwa wanapewa adhabu watu ambao labda walikuwa ni wezi, wauaji, ndio walikuwa wanatundikwa msalabani. Wengine walikuwa wanapewa adhabu nyingine, lakini unaona Yesu ambavyo aliweza kujishusha. Lakini pamoja na kujishusha huko, pamoja na unyenyekevu huo, Mwenyezi Mungu alimnyanyua pale kwenye ufuko, akamnyanyua, na ndiyo maana hata tunaendelea kumwabudu kama Mungu wetu, na kila goti linapigwa mbele ya huyu Yesu na kumwabudu. Lakini mama yetu Bikira Maria ni mfano mwingine mzuri kabisa wa unyenyekevu. Huyu mama Maria, mama wa Yesu, alikubali wito wa Mungu kwa unyenyekevu, akasema, mimi ni mjakazi wa Bwana. Luka sura ya kwanza aya ya 38. Au mimi ni mtumishi wa Mungu, nitendewe kama ulivyonena. Anamwambia yule malaika Gabrieli kwamba anayakubali mapenzi ya Mungu yatendeke katika maisha yake. Lakini ukiangalia pia hata Ayubu pale alipopata mateso mpaka rafiki zake wakamwambia kwamba labda umemkosea Mungu, hakukata tamaa, aliendelea kuyakubali mapenzi ya Mungu mpaka mahali fulani. Ukisoma ile kwa mfano sura ya 40 mstari wa 4, Ayubu anasema nimekosea, lakini siwezi kujitetea. Pale ambapo alikuwa ameanza sasa pengine kutaka kukengeuka kidogo, alikubali kwamba alikuwa amekosea, lakini hawezi kujitetea kwamba labda ni kwa sababu hii na hii. Na pengine sisi tunapokosea na kuanza kujitetea makosa yetu, kuanza kutafuta sababu, hiyo kimsingi ni alama ya kukosa unyenyekevu. Ndio maana watu ambao wamejaliwa busara na unyenyekevu, akikosea ni mtu wa kuomba samahani haraka sana. Lakini wangapi wetu ambao tukikosea tunaweza tukasema, samahani, hapa nimekosa, naomba mniwie radhi. Mara nyingi sisi tunajitetea kwa sababu 1 2 3 1 2 3 na kadhalika. Kumbe ipo mifano mingi ambayo tunaweza tukaikuta kwenye Biblia. Kwa leo tuone hiyo tu michache mitatu: Yesu mwenyewe, mama yetu Mama Bikira Maria na huyu Ayubu kama alama ya unyenyekevu. Tukirudi kwa huyu mtakatifu wetu sasa, Mtakatifu Theresia mtoto Yesu, naye ameonyesha fadhila ya unyenyekevu katika maisha yake. Kwanza kabisa katika kuishi kwake miongoni mwa watawa wengine, hata na watu aliokuwa anakutana nao akifanya utume. Alijitahidi kuishi maisha ya kawaida kama mtu wa kawaida tu, na akajitenga na malengo makubwa ya umaarufu, na alikubali nafasi yake kama mdogo katika nyumba ya watawa. Na kweli alikuwa mdogo, kwa sababu najua kwamba alifariki akiwa na miaka 24. Nakumbuka siku ya kwanza tulisoma historia yake. Kwa hiyo mtawa mwenye umri wa miaka 24 ukiwa shirikani bado ni mdogo kabisa. Kwa hiyo alikubali udogo wake wa umri, udogo wake katika utawa, lakini na utendaji wake kabisa alikubali kwamba mimi ni mdogo. Lakini unyenyekevu wake pia ulionekana katika kujitolea kwa wengine. Mtu anayejitolea kwa faida ya wengine, pengine anayewahudumia wengine, ni alama mojawapo ya unyenyekevu. Alijitolea kwa huduma kwa wengine, hasa kwa wale waliokuwa katika uhitaji, na alionyesha unyenyekevu kwa kuwahudumia bila kutaka sifa au kutambuliwa. Pengine sisi wakati mwingine unaweza ukawa unatoa huduma kwa wengine na unapenda ujulikane. Mimi wanajitolea sana kanisa hili, kila Jumatano mimi ndiye huwa nafanya usafi. Sio lazima uende Tabora kutoa tangazo ili watu wote wajue, hapana. Wewe fanya kama ni usafi basi, fanya kitu unachoona ni kizuri.
Na muombe Mwenyezi Mungu akujalie. Huwa wakati mwingine unaona watu wanatoa misaada, kwa mfano wanaita vyombo vya habari, television hapo, kamera kama hizi, kwamba wanatoa labda msaada fulani kwa wahitaji, kwamba watu wengine waone. Sawa, wengine wakiona wataiga mfano, lakini mtu ambaye ni mnyenyekevu pengine atafanya hivyo na hatapenda kwamba lazima watu wengine watambue. Lakini vile vile kitu kingine ni mawazo ya ndani, fikra za ndani alizokuwa nazo Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu. Tunaambiwa kwamba Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu alifanya maombi na tafakari kuhusu umuhimu wa unyenyekevu. Kuna kitabu chake alichokiandika, tena wamekitafsiri kwa Kiswahili, kinaitwa nadhani Ua la Upendo, ninacho hapo nyumbani. Ukiona alivyoandika tafakari zake, kwa kweli unaona kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu wa unyenyekevu. Lakini ukisoma vile vile historia yake na yaliyoandika, alipenda sana kujisomea maisha ya watakatifu ili kujichotea mambo mazuri kutoka kwa watakatifu. Kama nilivyosema, mtu anayependa kujifunza kutoka kwa wengine, kuwasikiliza wengine, ni alama ya unyenyekevu. Kwa maana yake, kwa kusoma maisha ya watakatifu alitaka ajifunze kitu ambacho ni kizuri. Tumalizie tafakari hii fupi kama nilivyowaahidia kwamba nitaongelea juu ya njia ndogo ya Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu. Hii njia ndogo kimsingi ndiyo iliyomfanya apate utakatifu, pamoja na mambo mengine makubwa aliyoyafanya au madogo aliyoyafanya. Inajulikana kama njia ndogo ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu. Yeye katika maisha yake ulikuwa mwono wake wa maisha kwamba aliuita njia ndogo. Hiyo njia ndogo Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu alikuwa na maana gani? Cha kwanza ilikuwa ni hiki: kufanya mambo madogo madogo kwa upendo mkubwa. Hata Mtakatifu Mama Teresa wa Calcutta aliwahi kusema, akasema, sio wote mimi na wewe tunaweza tukafanya mambo makubwa, lakini hata tukifanya mambo madogo kwa upendo mkubwa, hiyo inatosha. Fanya mambo madogo kwa upendo mkubwa inatosha. Si lazima ufanye mambo makubwa kwamba kila mtu ayaone, hapana. Madogo lakini kwa upendo mkubwa. Huyo ni Mama Teresa wa Calcutta, ambayo ilikuwa vile vile ndiyo falsafa ya huyu Mtakatifu Theresia Mtoto Yesu, kufanya mambo madogo madogo kwa upendo mkubwa. Kumbe huyu Theresia aliamini kwamba sio lazima kufanya matendo makubwa ili kumtukuza Mungu, bali mtu anaweza kufikia utakatifu kwa kufanya hata mambo madogo madogo na ya kawaida kwa upendo mkubwa na nia safi. Nia safi. Kila tendo hata dogo sana linaweza kuwa sadaka kwa Mungu likiwa limetendwa kwa upendo. Matendo tunayoyafanya yanaweza kuwa madogo, lakini kama ni kwa upendo mkubwa, hiyo inaweza ikawa kama sadaka ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Lakini katika njia yake hiyo ndogo, anaendelea kusema kwamba unyenyekevu na kujitolea. Huyu Theresia alisisitizia umuhimu wa unyenyekevu kama ambavyo tumeona, na alisema kwamba unyenyekevu huo tujione kama watoto mbele ya Mwenyezi Mungu ambaye anategemea kabisa huruma na upendo wa Mungu Baba wa mbinguni. Wakati mwingine katika shughuli zetu, katika matendo yetu, tunatenda mafanikio tunaona ni ya kwetu, kila kitu Mwenyezi Mungu tunamweka upandeni. Theresia anatuambia kwamba tumtegemee Mwenyezi Mungu, tuwe na imani na matumaini. Huyu Theresia alihimiza kuishi maisha ya imani na ya kina, tukiwa na matumaini kwa Mungu, akiamini kwamba Mungu anajua shida zetu na anatujali hata undani wa maisha yetu. Kwa hiyo wapendwa ndugu zangu, tunapoendelea na novena yetu hii, tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie unyenyekevu. Unyenyekevu kama nilivyosema, pengine si kitu rahisi.
Lakini kitu cha muhimu sana katika maisha yetu kama Wakristo ni kitu ambacho kinatufanya tuwe mahusiano na mazuri na wenzetu, lakini mahusiano mazuri vile vile na Mwenyezi Mungu. Tuombe fadhila hiyo kupitia maombezi ya Mtakatifu Theresia wa Mtoto Yesu.
Mahitaji ya vifaa mbalimbali vya shule za msingi na sekondari kama vile daftari, kalamu, vitabu vya mitaala mpya ya sayansi, biashara na sanaa, kamusi za Kiswahili na Kiingereza, vitabu vya riwaya, fasihi na tamthilia, bila kusahau vitabu maalum kwa ajili ya watoto wadogo kujifunzia. Sehemu pekee unaweza kutimiza mahitaji haya kwa mara moja ni duka lako kongwe manispaa ya Tabora, TMP Bookshop. Duka linafunguliwa Jumatatu hadi Ijumaa kuanzia saa 2:30 asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 mchana hadi saa 11 kamili jioni kwa siku za kazi. Jumamosi milango ipo wazi kuanzia saa 3 kamili asubuhi hadi saa 7 kamili mchana na kisha saa 8:30 hadi saa 11 kamili jioni. Tupo karibu na kiwanja cha Chipkizi mkabala na zamani ilipokuwa Diamond Talks. Usiwaze wala kuumiza kichwa. TMP Bookshop sisi ni wakongwe katika uuzaji wa vifaa vya mashuleni kwa bei nafuu kabisa kuliko wote mkoani Tabora. Aidha, dukani kwetu utapata machapisho na vitabu kede kede vya dini ikiwa ni pamoja na Biblia, misale, rejista ya kipaimara, komunio, mazishi, ndoa, ubatizo na vingine vingi kulingana na hitaji lako. Tumejitosheleza. Kumbuka, TMP Bookshop tulianza, tunaendelea na tunaongoza katika uuzaji wa vifaa mbalimbali vya shule za msingi, sekondari na vya dini mbalimbali hapa mkoani Tabora. Kwa taarifa zaidi, wasiliana na Sister Zawadi kwa simu namba 0754039465.